Wanakuja January
Oh, January anapatiwa freelance visa.
huko Qatar.
Bill, but by the way, ebu elezee vile hizi freelance visa how they work na vile ndio vile zinatolewa haraka haraka.
Hey, hizo freelance unawekewa visa, unalipa, zingine zinaprintiwa, zingine hawata print. Ukifika airport hapo unaanza kujitafutia sponsor wako, ama unajilipia ticket kuja kujitafutia sponsor ni nani. Anakwambia hiyo visa hata wengine unajua, kwanza wacha nikwambie, Waindia wako na tabia mbaya sana.
Guy.
Wanakwambia wako na jobs, wanakuwekea ma freelance. Ukifika airport unapigia sponsor, hata anakwambia yeye hajui kama kuna watu walikuwa wakuja kazi. Watu wakuwe tu careful. Careful sana.
Listen.
Mimi nimekoniwa 1 million.
Listen.
1 million.
Mwambie. Oh yeah.
Vitu naweza waletea hapa, nimetuma pesa na Western Union nikifikiria watu wangu wanakuja job.
1 million. And I'm going to approve.
Visa zilianuliwa. Na kwanza wacha nikwambie hii Nelson, zangu zilikuwa zimeprintiwa, walitoa passport namba moja moja.
Yeah.
Client ndiye alinipigia simu akaniuliza, "Betty, sioni visa zangu." Nikamuuliza ati what, huoni visa yako aje? Kuangalia visa zinasema not found. Wacha cancelled, not found.
Jesus Christ.
Huyo jamaa ameishi kunidanganya kunidanganya. Mara ya mwisho wakati alijua nimekuja hapa na Interpol, amejifisha, ameenda kwao nyumbani.
Wow.
We.
Guys, listen, man. This is
Hata sisi maagent huwa tunakoniwa sometimes nani Nelson.
Yes.
Kutafutia watu job sio rahisi hivyo.
That's right.
It's not easy. Si rahisi hivyo.
Yeah.
Sisi sometimes we go tunapitianga mambo magumu sana.
Yeah.
Hakuna siku yani mimi nishafikiria tunaweza koniwa pesa ya Qatar.
Yeah.
So watu wakuwe careful na visa za Qatar saa hii. Hakuna jobs huku. Kwanza jobs za wanaume hakuna.
Waambie. Because actually our our victims
Hakuna jobs za job zenye ziko hata hizo za mademu wanaambiwa sijui, wanaambiwa ati ni job za cleaner. Hakuna, ni job za house to house. Nimetembea kwa kampuni more than 15 saa hii. Nimekuwa zingine saa karibu nini 1 hour. Nimekuwa zingine.